Wakenya hii leo wamekusanyika katika nyumba za ibada ikiwa ni Jumapili maalum kwa kufanyia maombi ya kuliombea taifa liweze kuvuka salama kipindi hiki cha uchaguzi na hatimaye kuendelea kushamiri kiuchumi, kisiasa na hata kijamii. Rais Uhuru Kenyatta amewaongoza Wakenya huko Nakuru katika ibada maalum iliyofanyika katika viwanja vya Afraha jijini Nairobi. Mwanahabari wetu Idi Uwesu amehudhuria moja ya ibada katika kanisa la Familia Mtakatifu Basilika na hii hapa ni taarifa yake.
Leo ikiwa ni siku maalum ya kuliombea taifa la Kenya kama ilivyotangazwa na Rais Kenyatta mapema wiki hii, katika nyumba za ibada Wakenya wamekusanyika kwa ajili ya maombi.
Tuweze kuchukua muda huu hasa kuweza kusali, kufunga na kuweza kuiombea nchi yetu, hasa wakati ambapo tunajitayarisha kwa uchaguzi mwingine.
Huko Vatican, kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis naye amelikumbuka taifa hili na kusema kuwa amekuwa akifuatilia kwa karibu kinachoendelea hapa Kenya na kwamba anaiombea iweze kuyavuka salama majaribu haya.
Vi chiedo di unirvi alla mia preghiera per la pace nel mondo.
Hali katika nchi hiyo hivi sasa ni ya taharuki. Ni kama tumesimama kwenye ncha ya kisu.
Questi giorni seguo con particolare attenzione il Kenya, citato negli eventi politici e per il quale prego affinché tutto il Paese sappia affrontare le attuali difficoltà di dialogo costruttivo, avendo a cuore la ricerca del bene comune.
Ni vyema tushikamane kama Wakenya na mazungumzo, sababu mazungumzo ndiyo kitu pekee kitakachotufaulisha kuwa na amani na ushindi tunaoutaka kutoka katika hali ya sasa.
Siku ya jana katika uwanja wa Jomo Kenyatta, makamu mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi Consolata Nkatha ameongoza maafisa wa tume hiyo kupokea shehena ya kwanza ya karatasi za kupigia kura. Jumla ya karatasi za kupigia kura milioni 20.4 zinatarajiwa kusambazwa katika kaunti 47 huku zikiwa zimebaki siku 3 kabla ya kufanyika uchaguzi wa marudio. Kenya inatarajiwa kufanya uchaguzi wa marudio siku ya Alhamis ya wiki ijayo, huku hali ya kisiasa bado ikiwa tete. Kesho Jumatatu, Rais Kenyatta atakutana na mwenyekiti wa tume ya uchaguzi nchini humo Wafula Chebukati mara baada ya kushindwa kukutana wiki hii. Kutoka hapa jijini Nairobi, Idi Uwesu, Azam News.